Sasa hizi ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa naomba kuwashukuru sana followers wangu wa Niffer Family ambao umeweza kuchangia hela. Jamani, wakati mimi natangaza kwamba tutachangia hela kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wa Kariakoo, niliweka namba ya simu. Yaani sikutegemea kama watu watachangia hela kwa kiwango ambacho wamechangia. Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17. Sasa kwenye hii namba ya M-Pesa, hii namba ya M-Pesa mwisho inapokea milioni 9. Mwanzo imeingia milioni 9, nikatoa milioni 9, nikatoa milioni 5, nikatuma, ikabaki milioni 4. Watu wametuma tena, imefika kikomo. Na watu bado wanatuma hela zinarudi, nimeweka na lipa namba, watu wanatuma na kwenye
E bwana, mfanyabiashara pamoja na muuza nguo mkubwa basi kwa hivi sasa ameamua basi kusimamia jambo hili kama ilivyo ada kwake yeye hapo kwenye kusimamia katika mambo haya ya kijamii, inakuwa ni kitu ambacho ni cha kipekee sana katika maisha yake. Anajua alipotoka na anajua anapokwenda. Huyu ni Niffer. Niffer basi ameamua kuchangisha na kusimama wima pamoja na jamii nzima kiujumla na kuwaomba followers wake angalau wachange pesa kidogo kwa ajili ya watu waliopata majanga katika eneo la Kariakoo. Kariakoo, pamoja na kwamba watu wengi wamefanya michango na wengine hawajafanya michango, lakini mpaka kwa hivi sasa ndani ya nusu saa Niffer basi ameweza kukamilisha kupokea milioni 17 kutoka kwa followers wake na wengine wengi ambao sio followers wake. Itambulike kwamba ni muda mchache tu tangu watu wa Kariakoo basi Niffer kuanza basi kuwaomba angalau basi wachangie chochote kitu ili watu wale basi waweze kupata angalau chakula, waweze angalau kupata maji kwa kile ambacho kimewatokea, lakini pia hata kwa wafiwa, waliofiwa basi waweze kupata chochote kitu, yani wapate mkono wa pole kutoka kwa jamii kiujumla. Hii imefanywa na Niffer pekee na huku wasanii pamoja na blog tofauti tofauti zikiwa zinaonyesha juhudi hizo kwamba kudirect watu wazidi kuchangia kupitia kwa Niffer. Niffer bado anazidi kuwa insist na kuambia kwamba angalau basi changieni, hizi baraka ni za kwenu na sio za kwake yeye peke yake. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.